Kwenye sherehe zetu ama harusi zetu za Kitanzania, mara chache sana tunasikia bwana harusi akisema neno. But tonight our groom, Mr. Kabyemera, is having a speech. And ladies and gentlemen, allow me to welcome our groom, Mr. Kabyemera, to say a few words and appreciate a few people that he can appreciate at this moment. Makofi mengi mengi kwa Mr. Kabyemera, the real higher man. Karibu sana.
Asante sana ndugu MC. Asante sana. Mheshimiwa Bibi Harusi, waheshimiwa wazazi wa mke wa bwana harusi, waheshimiwa wazazi wa mume wa bibi harusi, ndugu zangu wote wa makabila, rangi, utaifa na dini tofauti, na wasalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wafanyakazi oye! Haujapanda. Watu walikuwa wamesubiria upande Jumatatu waende kwenye benki ku top up mikopo, haujapanda. Ndugu zangu, leo ni siku ya kumbukumbu kubwa sana kwangu. Na hii ni kwa sababu mbili. Kwanza, nimefanikiwa kufunga ndoa takatifu na kupata mke. Sababu ya pili kubwa nyingine ni kwamba leo kwa mara ya kwanza katika maisha yangu, kwa mara ya kwanza katika maisha yangu nimefanikiwa kuwa pamoja na 100% ya watu, yani kwa wakati mmoja kuwakutanisha 100% ya watu ambao wameyazunguka maisha yangu tangu nazaliwa mpaka leo hii. Humu kuna uwakilishi wa makundi tofauti tofauti: wazazi wangu, ndugu zangu niliozaliwa nao tumbo moja, majirani, mashangazi, wafanyakazi wenzangu, marafiki, wanafunzi wenzangu. Humu ndani kuna mpaka wanachama wenzangu wa Young Africans. Kwa sababu hizo mbili nimejikuta ninawiwa sana sana kusema neno leo kwenu. Awali ya yote namshukuru Mungu. Mungu namshukuru sana kwa kuweza kunilinda na kuniongoza kwa maisha yangu yote katika siku zote mpaka nimefika hapa leo. Kuwa mimi niliyepo leo, namshukuru sana Mungu. Namshukuru Mungu sana kwa kuniongoza. Hilo ni jambo la kwanza ambalo ningependa niseme. Kwa kweli amekuwa pamoja nami. Namshukuru Mungu kwa kuniinulia watu walioniinulia katika maisha yangu, waliozunguka maisha yangu mpaka kufika hapa leo. Kwa kweli sijawahi kujuta kuzungukwa na watu ambao Mungu ameniinua kuwa nao. Nashukuru sana. La pili ni kwamba nasema asante kwa wazazi wangu, baba na mama, kijana wangu ambaye kweli kwa hali misingi ambayo nimeishi nayo kwa kiasi hichi. Yule mzee angeweza kunifungulia kesi mahakamani, kwa hiyo nimechelewa kuoa. Namshukuru sana baba popote alipo, kwa kweli amefariki miaka 15 iliyopita, miaka 19 iliyopita, lakini nachoweza kusema ushuhuda ni kwamba haijawahi kupita siku hata moja katika maisha yangu ambayo imepita bila mimi, bila baba kuzunguka katika kichwa changu. Aliacha ametujengea mazingira mazuri kama baba na msingi bora sana, na kwa kweli namkumbuka sana. Namshukuru Mungu popote alipo kwa maisha yangu. Hilo la pili. Kingine nataka nitoe shukrani za dhati kwa mama yangu mzazi, Praxeda, mimi namuita mwalimu. Mama yangu mzazi, nataka nimshukuru sana leo tena kwa maneno ya utulivu kabisa. Mama yangu ni mwalimu, wote mnafahamu by profession. Lakini when it came to me, hakuchagua kuwa mwalimu, alichagua kuwa mama. Pamoja na walimu wake, mimi sikumbuki ni lini mama akaniweka chini kunifundisha, lakini nakumbuka ambapo mama alikuwa anapambana kunitafutia tuition kuhakikisha mimi nafanikiwa katika masomo yangu. Mama yangu alipambana kuhakikisha ananiandaa kwa sababu alifahamu kabisa atanilea, amenitoa tumboni, lakini kuna wakati utafika ambapo hawezi tena kunishika na kuwa naye pembeni. Alichofanya, aliamua kuconcentrate katika kuhakikisha ananiandaa mimi vema pale ambapo nitatoka katika mbawa zake na kwenda kukutana na walimwengu. Kwenda duniani huko. Kwa sababu ndio yule msemo unasema asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Kwa hiyo mama aliamua kuniandaa mimi vema. Namshukuru Mungu sana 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 kwa hilo. Nathubutu kusema pasipo mashaka yoyote hadharani, nathubutu kusema mama yangu ni mmoja ya mama bora katika kizazi cha leo. Mama yangu anajua nampenda, lakini sikumbuki ni lini nimemwambia nampenda. Huwa napenda kumuonyesha nampenda kwa vitendo. Lakini leo mama anamwambia, mwalimu, nakupenda sana. Baada ya hapo nimepewa muda mchache wa kuzungumza. Nataka nitoe shukrani kwa mtu wa tatu. Sijui mngependa kumfahamu mtu wa tatu ambaye nataka niseme salamu kwake. Naomba kila mmoja ageuke kushoto kwake. Kila mmoja ageuke amwangalie mtu wa kushoto kwake. Muangalie na mtu wa kulia kwako. Kama unaweza kugeuka nyuma, angalia nyuma yako. Huyo ndio mtu wa tatu ambaye ningependa mimi leo kusema asante kwake. Jamani, tuko pamoja? Abagombeka zimulio. Cheiboje tikubaulila abagombeka zimulio. Kwa ambao hamjaelewa jamani, kawaida sisi wazungu wa Bukoba tunapokutana popote katika hii dunia lazima tuanze kwanza kwa kusalimiana kwa lugha yetu adhimu, alafu baada ya hapo ndio huwa tunarudi katika hizi lugha zenu nyingine za bei rahisi. Jamani, nataka niseme asante kwenu nyote. Na haya maneno na sijui niyasemeje, lakini nataka nizungumze na nyinyi watu wote. Ninaposema kwamba leo nimekutana na watu waliozunguka maisha yangu, nazungumza watu ambao ndugu zangu wa tumbo moja, ndugu zangu wa damu. Nazungumza hapa kuhusu majirani zetu, nazungumza hapa kuhusu ndugu zetu ambao ni waumini wenzetu, nazungumza hapa na wanafunzi wenzangu wa shule ya msingi, wa sekondari, wa chuo. Nazungumza hapa na wafanyakazi wenzangu wote katika sehemu tofauti zilizopita, Tume ya Uchaguzi, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, idara ya mikataba, idara ya katiba na sheria, idara ya madai, na ofisi ya wakili mkuu wa serikali, na ndugu zangu wengine ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, na pia na ndugu zangu wengine ambako sasa hivi nipo shirika la bima la taifa. Nazungumza na wanafunzi wenzangu wote ambao nisoma nao pote. Jamani, ninachotaka kusema ni kwamba nawashukuruni sana, kwa sababu mama yangu aliponiandaa kurudi kwenda huko katika kukutana na watu, nyinyi ndio watu ambao nilikutana na nyinyi. Nyinyi ndio ambao mmenilea mimi na kuniongoza katika kila hatua ya maisha yangu. Ukizungumzia makuzi yangu, huwezi kuacha kuwazungumzia majirani wangu katika maeneo yote. Ukizungumzia maisha yangu ya kiroho, unawazungumzia ndugu zangu wa kiroho. Ukizungumzia masomo yangu, unazungumzia wanafunzi wenzangu. Na hata kwenye kazi pia, nimefundishwa kazi na watu tofauti tofauti, wakada tofauti tofauti, ambao ni nyie. Naishiwa maneno ya kusema jamani. Kuna msemo mmoja wa Kihaya unasema, nosime biawenko mlalu. Maana yake unashukuru shukuru vipi vitu vyako mwenyewe kama kichaa? Sasa ndugu zangu, sijui nisemeje ili mnielewe, lakini mimi kutokana na huo msemo wa Kihaya, mimi nimeamua kuwa kichaa leo. Nataka niwashukuru. Nataka niseme kitu kimoja jamani kwenu wote kwa pamoja. Natambua mchango wenu katika maisha yangu. Na uheshimu mchango wenu katika maisha yangu. Na uthamini mchango wenu katika maisha yangu. Na sito usahau mchango wenu katika maisha yangu. Mimi ni tunda la upendo wenu kwangu. Mimi ni tunda la mapenzi yenu kwangu. Hakika wema wenu kwangu Nitauhubiri kwa vizazi vyangu vyote.
Amen.
Mmejitoa kwa ajili yangu, mmejinyima kwa ajili yangu, na natambua watu ambao mmeingia gharama za kutosha kuhakikisha mimi leo niko hapa. Si tu kwenye harusi lakini kwenye maisha yangu ya kawaida.
Amen. Amen.
Nawashukuruni sana sana sana, asanteni sana.
Makofi mengi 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 mengi.
Asante sana Kasinge Muno, Wabeja, gracias, merci beaucoup, gratias, obrigado, arregado, shukran. Asanteni sana.
Sasa wale msiofahamu, mimi pamoja na Bestman na wengine wengi, wengine wamepanda kule juu, tulipata nafasi ya kuishi na BM kwa miaka 3 pale Tumaini University.